السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kwa Talut awape majibu Bani Israili, mfalme wao, dalili ya uhakika kwamba ndiye aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inatueleza majibu aliyokuja nayo Talut kutoka kwa Nabii Shamuil. Inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika. Walieleza Bani Israila kwamba alama na dalili wa kuwa Talut ndiye mfalme wenu amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa itarudi kwenu, itakuja ile tabut ambayo mlikuwa nayo kitambo. Fihi sakinatun min rabbikum, tabuti hii kuna utulivu unaotoka kwa Mola wenu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, na kuna mabaki yaliyoachwa na Musa na Harun, yani familia ya Musa na familia ya Harun. Hapa Qur'an imetutajia kwamba huyu Talut atakuja na tabut, au itakuja kwake ile tabut. Tabut maana yake ni sanduku, na neno hili tabut warada fi al-Qur'an fi mawdhi'ain, limekuja mara mbili katika Qur'an, katika surati Taha wa fi al-ayati allati nahnu bisadadiha, na kwenye aya hii ambayo tumeisoma. Mara ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kutaja tabut warada fi qissati Sayyidina Musa, imekuja neno tabut katika kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Allah anasema idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi at-tabuti faqdhi fihi fi al-yam falyulqihi al-yammu bis-sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Aya hii ndio imetaja tabut wakati Sayyidina Musa radhia amezaliwa, bado ni mtoto mchanga. Mamake Nabii Musa akawa na hofu kubwa, lazima mwanawe atagunduliwa na atachinjwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza mamake Musa, idha auhaina ila ummika ma yuha, akampa maelekezo akamwambia amnyonyeshe mwanawe. Baada ya kumnyonyesha, aniqdhi fihi fi tabut, muweke ndani ya sanduku, faqdhi fihi fil yam, alafu mtupe baharini. Bahari itachukua sanduku ya aliyomo Musa mpaka kwa kasri ya Firaun. Yaakhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu, ataokotwa na adui yangu ambaye ni adui wa Musa kadhalika. Kwa hivyo hapa tabut imetajwa kuhusiana na kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na ndio mara ya pili kuhusu habari ya Talut imerudi tena neno tabut. Ulama wamekhtalifiana kwamba hili sanduku ni lipi. Kauli ya baadhi ya ulama wanasema huwa tabutu alladhi najja Allahu bihi Musa. Tabuti hii ni sanduku lile ambalo amewekwa Nabii Musa na ikawa ndio uokofu wa Sayyidina Musa ulipitia kwa sanduku hili. Alafu wengine wanasema Inna tabuta huwa sanduqun kana Musa yadau fihi at-taurata wa mata'an min mata'ihi. Ili sanduku ilikuwa ni Nabii Musa alikuwa akiliwekea Taurati, anaweka Taurati pale ndani na baadhi ya vitu vyake, ndio inalokusudiwa an yatiyakum tabut. Na ulama wanasema kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala yustadallu ala anna tabuta kana ghaiban wa mafqudan, ni kuonekana kwamba hii tabuti ilikuja ikapotea, haikuwa mikononi mwa Bani Israili. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, nyinyi mnataka aya, dalili ya kwamba Talut ni mfalme, basi atakuja na ile tabut, itarudi ile tabuti muwe nayo, lakini kupitia kwa nani? Kwa Talut. Lakini kuna mazungumzo aliyoyaeleza mwanachuoni mmoja katika tafsiri yake Maalimu Tanzil, Al-Imam Al-Baghawi ametoa riwaya yake ikiwa ni sahihi au Allahu aalam bisihhatihi. Al-Imam Al-Baghawi anasema inna Allaha anzala tabuta ala Adam, Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia tabuta Adam, alikuwa nayo. Fakana indahu ila an mata alayhi salam, tabuti alikuwa nayo Adam mpaka alipoondoka. Thumma ba'da dhalika inda Shith alayhi salam ila an mat, baada ya Adam ikachukuliwa na mwanawe Shith akawa nayo mpaka alipokufa Shith. Thumma tawarathaha auladu Adam ila an balagha Ibrahim, alafu wakarithishiana watoto wa Adam, akiondoka huyo inachukuliwa na mwingine mpaka ikafika kwa Ibrahim alayhi salam. Thumma kana inda Ismail wa kana akbar waladi Ibrahim, baadaye ikaenda kwa Ismail. Ismail ndiye mtoto mkubwa wa Ibrahim alayhi salam. Thumma inda Yaqub, ikatoka mikononi mwa Ismail ikaenda kwa Yaqub alayhi salam. Fakana fi bani Israil, hii tabuti ikabaki mikononi sasa mwana Bani Israil. Tadawalatu anbiya bani Israil, wakawa wanarithishana ile tabuti manabii wa Bani Israil walikuwa wengi, inatoka kwa huyu inakwenda kwa mwingine, inakwenda kwa huyu, ila anjaa waqtu Shamuil, mpaka ukafika muda huu wa Nabii Shamuil alayhi salam. Sasa Bani Israila walikuwa nayo ile tabut. Falamma asaw wa fasadu sallata Allahu alayhim al-amaliqa faghalabuhum ala tabut. Walipozidi maasia na kukaidi sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwaletea mfalme ambaye aliwaletea watu maadui ambao ni Amalika, wakapambana na wao wale walionyang'anya ardhi zao na kuua watoto wao, wakawanyang'anya na ile tabut, wakanyang'anywa sanduku hii tangu nyuma kabisa huko. Ikawa ni pigo kubwa kwao kuhusu hii tabut. Allah subhanahu wa ta'ala ndio akawaeleza Nabii Shamuil kwamba dalili ya kuwa huyu ni mfalme ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenu, amechaguliwa, atakuja na hii tabut. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii tabuti ina mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, fihi sakinatun min rabbikum, kuna utulivu kwa kupatikana hii sakina, kwa kupatikana hii tabut mtakuwa na utulivu, ujasiri na ushujaa katika vita, mtakuwa hamuogopi, na hilo litatokana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya ulama wanasema kupatikana tabut iwe kuna sakina, huenda ikawa ni sababu ya kwamba ndani yake kuna ile Taurat. Wa idha qaraa al-insanu kalam Allah imtalaa qalbuhu Sakinatan wa tuminana. Mwanadamu akisoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hupata utulivu. Kusoma maneno ya Allah ni dhikr. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wengine wanasema sakina inayokusudiwa kana banu Israil idha hadaru alqitala hamala tabuta jama'atun minhum wa qaddamuhu baina aydihim wayastaftihuna ala aladu fayaghlibun. Bani Israila walikuwa zamani wakiwa na ile tabut, kukiwa na vita wanakwenda kupambana na maadui, kuna wengine huibeba ile tabut wakatangulia nayo mbele. Sasa ikiweko ile tabut hakuna mtu ukimbia, kila mmoja anakuwa na ujasiri kweli kweli, kwa shujaa, kunakuwa na sakina. Ndio baadhi ya makusudio. Sasa walipopoteza ile tabut ikawa ni sababu moja, kana sababu hazimatihim, vita vingi ikawa wameshindwa mpaka kuja kunyang'anywa ardhi zao na kadhaa. Alafu jambo lingine katika ile tabut kuna baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, kuna mabaki ya vitu vya Nabii Musa na Harun. Ulama wakasema katika bakia ndani ya tabut kuna asa Musa wa na'lahu wa imamatu Harun, kulikuwa na fimbo ya Nabii Musa alafu na viatu vyake na kilemba cha Harun alayhi salatu wassalam. Hizi ni kauli za ulama katika vile ambavyo vilikuwemo ndani ya tabut. Sasa tabuti hili lilikuja namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema tahmiluhu almalaika, lililetwa na malaika. Banu Israil baada ya kuambiwa hivyo wakawa wanasubiri kuhakikisha haya maneno kweli tabuti itarudi tena. Mara wanaona malaika tahmilu tabuta baina as-samai wal ard, malaika wanaibeba ile tabut wanateremka nayo kutoka mbinguni, wakishuhudia wao mpaka wakaja wakaiweka baina yaday Talut. Ima riwaya nyingine sema ilipelekwa nyumbani kwa Talut akaonyesha ile tabut kwamba iko nayo. Wengine sema la, ilikuja wakawa wao wanaona hivi jalisun wa hum yandhurun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ile tabuti baada kunyang'anywa Bani Israil, ni maana Mwenyezi Mungu alihifadhi kwa sababu ina siri kubwa, na baadaye malaika wakaiteremsha kumletea Talut. Kwa hiyo Bani Israila walipoona ile tabut kweli imeletwa kwa Talut, hapa ndio nafsi zao zikatulia, wakajua kweli huyu sasa ndiye mfalme aliyechaguliwa na Allah, na walijua kwamba sasa ikiwa ni vita tutashinda. Allah anasema inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Ulikuwa ni muujiza kwa Bani Israila wakishuhudia ili wapate kuamini. Kwa hivyo Talut yeye ndiye mfalme na yeye ndiye ataongoza mapambano. Kwa hivyo Talut hapa ana nafasi ya kuunda jeshi lake, kuliandaa jeshi lake na kwenda kupambana na wale maadui, warudishe ardhi zao na warudishe heshima yao ilivyokuwa. Kwa hivyo tutakuja kutana na Talut akiwa anatoka na jeshi ambalo amelitayarisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma fasala Talutu biljunud. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.